Utamu. Naona umetoa utamu kweli.
Kwa mambo yangu hayo.
Ah. Sasa huyu nahisi huo utamu unamtosha au unaonaje?
Hivyo.
Ah, fresh.
Mr. Joe. Sikia.
Kijana ndio huyo hapo. Na huyo ndio kijana ambaye anatoka na binti yako. Sijabahatisha na nilikwambia utafanya kazi na kazi ndio hiyo.
Safi kabisa.
Kazi nzuri sana. Unajua katika asilimia niliyoahidi nitaongezea.
Asante, nashukuru sana.
Jana unajifanya jeuri, tembea na mabinti wa watu.
Agano, agano la giza. Agano, agano, agano la giza.
Sasa naomba mnyanyushe kichwa. Mnyanyushe. Msikalishe chini. Ah. Sasa naomba nenda kumwombea. Ulisema anaitwa ni Teddy vile?
Eh, Pastor anaitwa Teddy.
Okay. Basi tuombe tukamwombea, tufumbe macho, tuende kumwombea binti huyu, tumkabidhi mkononi mwa Bwana, Bwana akatende miujiza juu yake. Amina. Baba, katika jina la Yesu, ponye binti huyu. Naachilia neema yako katika jina la Yesu tangu yote Bwana. Naachilia neema yako katika jina la Yesu tangu. Fire! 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 Toka kwa jina la Yesu. Toka! Toka! Kwa jina la Yesu tangu yote Bwana. Achilia neema yako Bwana. Katika jina la Yesu Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Oh Jesus. Oh Jesus. Katika jina la Yesu. Pepo toka, pepo chafu. Haleluya. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na kuchapa shetani, upishindwe katika jina la Yesu. Na kupiga na kuachilia na achilia moto usio wa kawaida katika jina la Yesu. Ukashindwa kwa jina la Yesu. Oh haleluya. Na achilia, naona neema. Oh, naona neema inashuka. Oh, asante. Nakushukuru Mungu kwa rehema zako na fadhili zako. Maana Bwana umemponya binti huyu. Yote ni kwa neema yako tu Bwana, mfalme mbingu na nchi Bwana. Asante na kushukuru tena kwa sababu Mungu umetenda mambo makubwa maishani mwetu na maishani mwa binti huyu. Na mkabidhi mkono wako Baba na Mfalme, nikikushukuru wewe kwa sababu Mungu ndio mponyaji, Mungu ndio mpiganaji, Mungu ndio kila kitu kwetu. Katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Amen. Amen. Mfungueni, fungueni hizi kamba.
Imekuwaje?
Fungueni.
Sasa mbona umenifunga kamba? Kuna kimetokea nini? Mbona niko hivi?
Binti, unaweza ukatulia. Ufungue kamba vizuri.
Kwani sasa kosa langu nini mpaka napata mateso yote haya?
Wewe ndio unaomharibu binti yangu, unavunja mahusiano yake. Kwa hiyo nakukanusha, sitaji uendelee na binti yangu, na ukiendelea.
Unacheka. Sisi hatufurahishi. Naamini kwamba ushamsikia bosi. Haina haja ya kuendelea tena kuuliza kwamba nini shida. Sio, umenielewa?
Mimi ni kazi yangu. Na ipo hivi, kijana wa kimaskini kama wewe unawezaje kutoka na mabinti wa kibosi? Mabosi wengi waga waamini vijana maskini. Hii anachoamini kwamba wewe ni tapeli au mwizi, utamjaza upepo binti yako, utamwibia. Utanisamehe sana, hii ndo kazi yangu. Mr. Utamu,
Ndio.
Mpe dozi kidogo.
Mbona kunoga? Oya, nimeongeze.
Muongeze.
Yaani sikiliza kwanza, naomba niambie kimetokea nini, sielewi maana. Mbona imekuwa hivi?
Haya ni matendo ya Mwenyezi Mungu. Mshukuru sana Mungu binti. Bwana amekuponya. Hebu simama kidogo. Simama. Simama binti.
Asante mchungaji, asante.
Amina. Asante. Amina. Mungu ametenda mambo. Asante. Teddy, Mungu amekuponya. Ulikuwa ni una hali mbaya sana kwa unafika maeneo haya. Lakini mshukuru Mungu sana, Mungu ametenda vitu vya kubwa sana. Mungu ameona nia yako, na pia hata mshukuru sana huyu kijana kwa kuleta hapa au vijana wamekuleta. Endelea kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu amekusudia na nyinyi. Na hata hivyo kijana, inafaa ukabidhi Mungu maisha yako, kwa sababu siku hizi kuna vita nyingi sana. Kwa hiyo hata binti alikuwa sio ugonjwa wa kawaida, ni mapepo ambayo ni mwanadamu. Kwa hiyo ingewapendeza sana nyinyi wawili mngekabidhi Mungu maisha yenu.
Niko tayari mchungaji.
Uko tayari?
Niko tayari kwa ajili ya mpenzi wangu.
Jitahidi, uko tayari?
Niko tayari, maana hata hali ambayo imenikuta nimeona bora tu nimkabidhi Yesu maisha yangu.
Sawa sawa. Basi kabla tujaenda kuongoza sala ya toba, naomba niwasomee neno moja ambalo litakuwa ni ufunguo na mwanzo wa kujenga imani yenu. Amina.
Amina.
Basi nitaenda kwa kuombea. Na wewe kijana vipi? Unamkabidhi Mungu maisha yako? Basi sogea upande huko ukae na wenzako ili mkapokea wote, mpokee Bwana Yesu kwa mkombozi na mwokozi wa maisha yenu. Amina. Amina. Basi ngoja nikasome neno moja kifupi, afu zile napenda kuongoza sala ya toba. Amina.
Amen.
Ukisoma Mhubiri 12 ule mstari wake wa kwanza, naye Mungu anasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Amina.
Amen.
Ukiwa kama kijana, inatakiwa mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kwa maana hiyo tunakuongoza sala ya toba na mtafutisha maneno ambayo naenda kuyasema wasahau. Amina.
Amen.
Basi tufumbe macho kumheshimu Mungu. Sema, ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu,
mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Niko mbele zako.
Niko mbele zako.
Nahitaji huruma zako.
Nahitaji huruma zako.
Maana mimi siwezi.
Maana mimi siwezi Bila wewe.
bila wewe. Naomba unifute.
Naomba unifute Kwenye kitabu cha hukumu.
kwenye kitabu cha hukumu. Uandike jina langu.
Uandike jina langu
katika kitabu cha uzima.
Katika kitabu cha uzima.
Amina.
Amen.
Mungu amewabariki vijana nyinyi. Na tena kuombea kifupi ili Mungu kuondoka mkondoke na neema ya Mungu, mkondoke na nguvu za Mungu. Amina.
Amina.
Asante. Basi tuombe. Asante Mungu kwa nafasi Bwana. Tazama umesema akiokoka mtu mmoja katikati yao, Mungu kwako ni furaha kubwa na kiwango kikubwa umeweka historia kwa vijana hawa. Mimi nakabidhi mikononi mwako mfalme Mungu mbinguni na nchi Bwana. Tazama Bwana watumishi hawa na waenda kwa bariki na kukabidhi mikononi mwako Bwana, ukawalinde na kuwaongoza katika yale ambayo kuongoza katika lile neno na katika ile kweli, mfalme Mungu na nchi. Baba, natazama kawalinde na kawaongoze katika yale mema Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana, na wakabidhi mikononi mwako mfalme, ukawalinde na kuwapigania yule mwovu shetani ana mamlaka juu yao Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana, na wakabidhi mikononi mwako mfalme, mweza wa yote mfalme, peke yako unastahili, katika jina la Yesu Kristo yote Bwana. Bwana, na wakabidhi mikononi mwako mfalme, ukaongoze, ukawalinde ukaendako Bwana. Tazama hata wanapotoka eneo hili Bwana, Mungu kaa pamoja nao Bwana, ukawalinde ile mipango ya shetani na mamlaka juu yao Bwana, na kabisa mikononi mwako mfalme Mungu mbinguni Bwana, katika jina la Yesu Kristo majina yote nikiomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Barikiwe sana. Barikiwe sana.
Barikiwa sana kijana kwa kufanya uamuzi mkubwa na chaguo sahihi.
Amina. Amina.
Mkabidhi Mungu maisha yako sio jambo dogo. Amina.
Amina.
Na kijana pia ubarikiwe sana, mkabidhi Mungu maisha yako.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Basi ningeomba mnaporudi, mnapoondoka, basi kumbukeni mnafika kipindi pale kanisani, ndio kujifunza na kuelewa zaidi kuhusu maneno ya Mungu. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo natamani sana nione Jumapili mfike kanisani. Amen.
Amen.
Samahani Pastor, nilikuwa na swali moja.
Naam.
Huyu ni mpenzi wangu, tupo kwenye relation lakini bado hatujafikia ile stage ya kuwa mume na mke kindoa, yani kihalali, lakini na lengo hilo la kumuoa. Lakini shida kubwa nataka niulize, hataweza kurudia katika ile hali tena ya uchizi?
Hatarudia tena, ila ingependeza sana kwa sababu tumeshamwongoza sala ya toba na tumkabidhi Mungu maisha yake. Inatakiwa sasa awe anahudhuria kanisani ili kuendelea kujenga imani yake zaidi na kuendelea kuomba sana, kuomba Mungu, kwa sababu ulimwengu tulionao sasa hivi ni ulimwengu mbaya sana na sio mzuri sana. Kwa hiyo inatakiwa aendelee kuomba Mungu ili Mungu aendelee kuwasaidia na kumponya kabisa hii hali, kwa sababu hii ni hizi ni roho za giza ambazo zinamwandama binti huyu.
Amina mchungaji.
Amina Pastor, asante sana.
Mbarikiwe sana. Karibuni tena. Karibuni tena. Karibuni tena.
Sasa tukuache.
Mchungaji, nashukuru sana.
Amina, amina. Amina, ubarikiwe sana.
Amina.
Amina.
Twende.
Basi tutaonana tena. Karibuni tena, hapa ni nyumbani, msisite kama kuna tatizo lolote, kuna shida, basi mnafika hapa kama nyumbani.
Sawa mchungaji, na naomba nitatafuta wakati mwingine tuje tuzungumze zaidi.
Barikiwa na Bwana. Haina shida, karibu sana. Karibu.
Amina, amina.
Karibu.
Haya Pastor.
Haya. Haleluya. Asante Mungu kwa nafasi hii na neema hii Bwana. Maana siku ya kipekee sana siku ya leo.
Kumbe ni agano, agano,